Yo, bana, leo tumekutana na moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, Foby. Bana Foby, inakuwaje?
Kama kawa mzee wangu.
Kama kaa.
Shwari kabisa.
Na umepoa nini?
Kawaida.
Moja kati ya ngoma ambayo umeachia hivi karibuni inaitwa Muda. Hivi kwa nini Muda kwanza?
Eh?
Kwa nini Muda?
Ni kwa sababu kila kitu kinahitaji muda. Kila tunachofanya kwenye maisha, chochote kinahitaji muda. Kama ufuatilii muda, hauwezi kufanikiwa. Kama hauna muda kwenye mahusiano, utaachwa. Yaani inabidi kuheshimu muda, na ndio maana niliamua kutoa kitu kinaitwa muda.
Lakini hongera sana, nimependa idea ya kwenye ile video yako ambayo umefanya ya Muda. Kuna creativity fulani hivi umeifanya mule ndani. Ulipanga wewe au ni director ambaye ndo ameandaa kufanya vile?
Mara nyingi mimi siku hizi ninavyoandika nakuwa napanga kabisa kitu gani cha kufanya, cha kushuti au video iweje. Lakini kwenye ile idea ya ajali, mimi nilikuja na idea zingine, director akaja nayo, mimi nilimodify tu. Nikasema labda tufanye hivi, tufanye vile, ila ajali ikitokea basi tuongeze hata pikipiki, tuongeze mkokoteni, japokuwa mkokoteni hatukupata. Kwa hiyo ni idea ya director, lakini mimi nilimodify na ikatokea vile.
Kuna watu walidhani labda umepata ajali kweli mwanangu.
Kweli iliwasumbua sana clip ya kwanza nilioposti, kila mtu alistuka na akahisi kuwa ni ajali kweli, lakini ilikuwa ni video.
Na ile clip ambayo uliposti wakati mnashuti, yani mmetengeneza script kama ajali, lakini ikataka kutokea kama ajali kweli. Ni kweli ile ilikuwa inataka kutokea ajali kweli?
Ni kweli kabisa, yani kweli ilikuwa nataka kutokea kama ajali kweli, kwa sababu kwanza mazingira mwenyewe uliyaona, na niliposti kabisa clip jinsi ilivyotokea. Ilikuwa timing ya bodaboda, timing ya gari, timing yetu sisi. Ilikuwa inatakiwa tukutane mara moja, na ilikuwa ngumu sana. Wakati mwingine gari inawahi, boda inachelewa. Wakati mwingine boda inawahi, gari inachelewa, au boda na gari vinawahi, sisi tunachelewa, au sisi tunawahi, boda na gari vinachelewa. Kwa hiyo tulichukua sana muda mrefu kushuti sehemu ile kwa sababu hiyo, lakini kweli karibu mara tatu ilikuwa nataka kutokea ajali kweli kabisa. Yeah.
Bwana Foby, nahisi sasa hivi utakuwa unaongea Kiingereza ambacho kimenyooka kabisa mzee wangu.
Mimi muda mrefu naongea kinachonyooka, lakini sisi si watu wa kujionesha mpaka yatokee matukio, lakini mimi na Kiingereza kizuri tu, way back.
Watu wanahisi labda kwa kuwa sasa hivi uko na mzungu ndio maana utakuwa amekurekebisha baadhi ya vitu, unaongea Kiingereza ambacho kimenyooka sana.
Hamna, unajua naongea kizuri tu muda mrefu. Na huyu sio mzungu wa kwanza mimi kuwa naye, ni mzungu kama watatu, lakini siwekagi mambo yangu wazi, isipokuwa huyu anapenda sana outing, anapenda sana kutoka na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia mwanangu,
Ni kwamba Foby kibongobongo hujaona wadada au wanawake mpaka umeamua kuwa una date sana na wazungu, yani umesema huyu mzungu wako watatu una date naye.
Kitu ambacho ukijui, mimi nawapenda sana wa Afrika, lakini imenilemaza. Nilivyokuwa na mzungu wa kwanza, niliona ratiba zangu nyingi zinaenda vizuri. Yaani ukiwa na mzungu ujinga ujinga au kuchelewesha muda, umenielewa? Hiyo haipo kwao. Alafu wako serious, wako on time, alafu wako serious. Kwa hiyo imenilemaza sana hii kitu. Ndio maana kwa mfano mzungu wa kwanza mkataba wake wa kuishi hapa uliisha, aliomba lakini ilikuwa ngumu tena kukubaliwa kwa sababu alikuwa na kazi fulani anafanya kule kwao. Kwa hiyo ikawa ngumu, akaondoka. Wa pili na hivyo hivyo, alikuja kwa ajili ya kutafuta information fulani na kutalii na nini, naye akaondoka. Sijajua kwa huyu itakuwaje, lakini mazoea yale yananiwekea fulani hivi kuwa na wazungu tayari nimeshazoea. Ila mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda sana wa Afrika kiukweli, nawapenda sana sana sana.
Vitu vitano ambavyo watu hawafahamu kumhusu Foby mzee.
Vitu ambavyo watu hawafahamu.
Vitano kuhusu wewe ambavyo watu hawafahamu. Vitu vitano.
Cha kwanza mimi nasali sana, watu hawajui. Cha pili mimi napiga sana mpira, labda sijui kama watu wanajua, na ilikuwa ndoto yangu ya kwanza kucheza mpira, kwa sababu muziki ni mama yangu, mpira ni baba yangu. Kwa hiyo Ndoto yangu ya kwanza kabisa ilikuwa mpira na nimecheza sana, lakini nilipata bahati mbaya kuvunjika vunjika miguu, ndo maana nikahamia kwenye muziki na ndo kama hivi. Kitu kingine ambacho hawajui,
Cha tatu hicho.
cha tatu ambacho hawajui, bana sijui bana.
Cha tatu
Ya, kingine ambacho hawajui,
kuhusu wewe.
vingi hawajui, lakini ngumu kuvitaja mpaka watu wagundue wenyewe.
Cha nne.
Chane mimi na mapenzi mazuri sana, watu hawajui. Ya, yani Mnyamwezi sana, nikiwa na mtoto wa kike sipendi ateseke. Mimi napika sana, nampikia sana bebe yangu. Na sipendi yani apate shida, ungue moto, bora mimi ndo niungue. Nipate shida mimi, lakini yeye apate raha. Lakini hiyo si kwa wapenzi wangu tu, hata kwa wanangu na watu mbalimbali. Mimi ni mtu ambaye sipendi mwenzangu apate shida. Ni bora mimi nipate shida lakini si mwenzangu. Hivyo mimi ndo nilivyo.
Cha tano cha mwisho.
Cha tano na cha mwisho, ngumu bana kujua. Ngumu kujua.
Lakini kitu gani ambacho una enjoy sana ukiwa kwenye muziki ambao unaofanya wewe? Kitu ambacho una enjoy sana kwenye muziki yani.
Kwenye kuimba. Yaani nikiimba tu na enjoy sana, au yani nikitoa wimbo hata kama watu hawatoangalia au wakiangalia au nini, yani kule kutoa tu wimbo au video tayari, yani sijui najisikiaje, najisikia amani, napenda, na nikiwa najiangalia hivi, yani mimi ni shabiki wa mimi mwenyewe kwanza. Kwa ndo maana mara nyingi sana muziki wangu siufanyi kwa stress, na ufanya vizuri kabisa. Kwa hiyo napenda sana hiyo.
Kwa hiyo Foby, huyu shemeji yetu ambaye tuko naye sasa hivi, mzungu wetu, nahisi tutadumu naye sana kwa sababu tumekuona naye kwa muda mrefu mzee wangu.
Huyu ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Yani tunalala kwenye kitanda kimoja, tunatoka kama hivi out pamoja, tunapikiana, tunanunuliana vitu, lakini hatuna mahusiano.
Ah, yes.
Kweli
Yaani mnalala kitanda kimoja kiana, mnatoka out alafu mpenzi kweli?
kabisa.
Ah, Foby.
Mimi sinakwambia.
Yaani mnalala kitanda kimoja, unajua, yaani kwa mwanaume na kwa ngumu ujue mzee wangu. Kitanda kimoja na kwa muda ambao mmekaa, Foby.
Na hiyo kitanda kimoja sio tu, yani kwamba ni yani wakati mwingine naked, lakini hatufanyi kitu, ni washikaji sana. Yeye anamjua mpenzi wangu na mimi namjua mpenzi wake
Au mnalala mzungu wa nne? Na mpenzi wako ameridhia kabisa kukaa naye, yani kulala naye kitanda kimoja.
kabisa. Anaenda kuoga namuona, mimi naenda kuoga ananiona. Wakati mwingine anaweza akaniletea taulo toi, lakini ndio hivyo.
Kibongobongo hata kama mzungu wa nne mzee wangu lazima kuna vitu fulani vitokee.
Hamna. Hamna.
Ah, Foby bana hapo umetufunga kamba kubwa sana.
Tunaheshimiana. Tunaheshimiana.
Natamani basi hata siku moja nipate hiyo nafasi ya kuiona kwamba mnalala kitanda kimoja, mnaamka, mnapika, mnapakua wote kwa pamoja, alafu hamna kinachotokea.
Nitakualika utaona.
Au vipi?
Yeah.
Cha mwisho cha kuambia mashabiki zako Foby.
Nakubali. Nitajua. Nitakukaribisha.
Umetisha sana Foby, thanks for your time bro.
Nashukuru sana, isebarikiwe.